Wilayani Liwale, naibu waziri wa maji na umwagiliaji Juma Aweso amesema wizara inapopeleka fedha za miradi ya maji katika halmashauri ni lazima zilipwe haraka kwa wakandarasi ili miradi isikwame. Taarifa kamili na Asheri Chilewa.
Akiwa njiani kuelekea kijiji cha Barikiwa, naibu waziri wa maji Juma Aweso anakuta mkutano mkubwa katika kijiji cha Ndunyungu ukimsubiri, huku ukiwa umebeba mabango. Ali Mtwe ni mwenyekiti wa kijiji hiki Ndunyungu.
Wananchi wa Ndunyungu wana tatizo kubwa sana la upatikanaji wa maji, lakini kuna jambo jingine la kusikitisha, kuna mradi wa maji hapo, lakini ni zaidi ya miezi mitatu sasa utekelezaji au ufanisi ule hakuna mpaka kufikia sasa, hasa ni kero ya upatikanaji wa maji.
Naye Rukia Saidi Shingo anaongea kwa niaba ya wanawake wa Ndunyungu kuhusu tatizo la maji.
Kwa niaba ya kina mama wenzangu, tuna kero kubwa sana kuhusu kilio cha maji. Hata hivi ninavyosema nimerudi kunywa uji, ndoo ziko kule na watu wapo kule, yaani maandamano ya maji. Tuko hali mbaya tena, ingekuwa uwezekano upo mngetusaidia angalau kwenda kuoda kwenye tukio.
Ndipo naibu waziri na msafara wake unasitisha safari kwenda kushuhudia kinachosemwa. Anamtaka mhandisi aeleze jinsi wanavyoshughulikia kuondoa kero ya maji kijijini hapa.
17 18 tulitenga kujenga mradi wa maji kutoka kwenye mradi mkuu kutoka kijiji kata Barikiwa kuleta maji kwenye kijiji cha Ndunyungu. Ulazaji wa bomba umekamilika kutoka Barikiwa mpaka Ndunyungu, hizo kilomita 10.68. Hii kazi kidogo ilisimama hapa katikati kwa kucheleweshwa malipo, ambapo mkandarasi aliomba malipo ili tuweze kumlipa. Bahati nzuri kabla hajasimama kazi, ndipo wizara ikaleta fedha na fedha tumemuingizia toka juzi Jumatano.
Baadhi ya wananchi wakaibuka kudai Samoma, ambaye ndiye mkandarasi anayetekeleza mradi huu, hajawalipa fedha zao kwa kazi ya uchimbaji wa mitaro.
Mpaka kufikia hatua ya saa hizi, na maana hatujalipwa hata shilingi 10 na hakuna taarifa yoyote kama vibarua hatujalipwa.
Naibu waziri anashangazwa kwa kuwa fedha za mkandarasi zilikwisha tumwa. Ndipo akatoa maelekezo kwa wahandisi wote nchini.
Sasa kama milioni 101 tumeshalipa, kwa nini hawa watu wanadai? Haiwezekani wananchi wapate tabu wakati sisi kama wizara tumekushaleta fedha. Tunaziomba sana halmashauri, kwa maana wataalamu wetu, fedha tunapozituma za wizara lazima zilipwe kwa wakati kwa wakandarasi ili kazi zisicheleweshwe. Leo tunasimamishwa na mabango, si jambo zuri sana. Kwa hiyo nikuombe sana umwambie kabisa na mheshimiwa mkuu wa wilaya ulisimamie huyo mkandarasi ameshapewa fedha, aje hapa site na kazi inachukua muda gani mpaka kukamilika.
Kwa kazi tubaki hapa ni siku wiki mbili itakuwa imekamilika.
Ongea appointment yako kwa wananchi hapa, lini mradi unakamilika? Tusiseme tu maneno, lini tunamaliza kazi?
Kwa mujibu wa mkataba ni tarehe 30 mwezi wa 12 ndio anakabidhi kazi.
Hela imefanyaje? Imetoka, si ndio?
Imetoka. Ndio.
Sisi vijana bwana, ukizingua tunazinguana, biashara imefanyaje?
Imeisha.
Kwa hiyo tarehe 30 tunakabidhi mradi.
Sawa.
Akatoa nambari yake ya simu.
Zimepatikana hiyo.
Tarehe 30 mradi haujakamilishwa, wewe wala usipate tabu, tuma message tu. Naomba mchukue namba zangu 0659.
82.
Anamwagiza mkuu wa wilaya ya Liwale Sara Chiwamba asimamie malipo ya vibarua hao.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kubwa kwa wale ambao vibarua wamefanya kazi zao wanastahili kufanyaje? Kulipwa. Naomba wasimamie ili waweze kulipa fedha zao.
Na kwa niaba ya wenziwe, Mohamed Koropo anatoa shukurani kwa serikali.
Tunaomba zichukue salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo yani anachapa kazi zake vizuri. Hatukutegemea watu wamesimama pale, ukasimama na ukawa tayari kuongea na sisi na kutusikiliza kilio chetu.
Kutoka Liwale mkoani Lindi, ni Asheri Chilewa.
Kaimu katibu utawala mkoa wa Arusha Hagne Chitukulo ametaka jamii, mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na wataalamu wa maendeleo ya jamii kuunganisha nguvu na taasisi za kisheria kuleta mijadala itakayowezesha mwamko wa kufichua maovu ya wanaofanyiwa watoto hususan ya ulawiti na ubakaji. Chitukulo amesema hayo jijini Arusha wakati wa jukwaa la kupinga ukatili kwa wanawake na watoto pamoja na vitendo vya rushwa ya ngono makazini. Taarifa kamili na Sechelela Kongola.
Wadau wa maendeleo kutoka katika mashirika yasiyo ya kiserikali na wataalamu kutoka taasisi za serikali jijini Arusha wakiwa wameungana na wakazi wa jiji hilo katika kongamano la kupinga ukatili kwa watoto na wanawake lililoambatana na mafunzo ya sheria kwa wananchi na wanafunzi. Mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Sasa Foundation, Jovita Mlai, amesema pamoja na jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali pamoja na mashirika, bado kuna matukio ya ulawiti kwa watoto hususan mashuleni.
Kwenye shule za private kwa kweli hili tatizo linakithiri.
Kwa kweli wito ni serikali, hebu wanyoshe mkono kwenye hizi shule za private.
Kaimu katibu tawala mkoa wa Arusha Eugene Chitukulo amesema kumekuwa na vitisho kwa watoto na hata wanawake wanaofanyiwa vitendo vya ukatili na kusababisha washindwe kutoa taarifa, jambo ambalo amewataka wadau kutafuta suluhu ya kudumu.
Watoto nao wanajengewa uoga na hofu ya kuweza kutoa ushahidi. Watu hawawi wazi. Kwa hiyo niombe sasa tujikite kuwaondoa watoto hofu, tujikite kuwaondoa kina mama hofu, ili tuweze kutafuta mbinu sasa za kuondokana na tatizo hili.
Kaimu afisa ustawi wa jamii mkoa wa Arusha Dennis Mgie amesema bado kuna idadi kubwa ya matukio ya ukatili kwa watoto na wanawake, huku wengi wakishindwa kuripoti na wengine kushindwa kutoa ushirikiano wakati wa kesi.
Hata kwa takwimu kwa mwaka 2016-17 tuna jumla ya matukio ya ukatili yaliyoripotiwa ambayo ni 1437. Haya ni yale ambayo yalifanikiwa kufika katika ngazi za huduma.
Hata majumbani mwetu pia ndani mule wapo baadhi ya wanawake wananyanyasika. Unakuta mwanaume mume wake huyo huyo huwa anamtaka kinyume na maumbile.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Naibu Waziri wa Nishati Subira Mgalu amewataka wahandisi, mameneja wilaya na wasimamizi wa miradi ya kusambaza umeme vijijini REA awamu ya tatu kuainisha changamoto na namna gani ya kuweza kutimiza matarajio ya wananchi ya kupata umeme wa haraka. Naibu Waziri Mgalu ametoa kauli hiyo jijini Dodoma wakati akifungua kikao kazi cha siku moja kwa wahandisi, mameneja wa wilaya, wataalamu na wasimamizi wa miradi ya kusambaza umeme vijijini REA inayosimamiwa na wizara yake ya nishati.
Mkutano huu kuainisha ni namna gani tutaendelea kutimiza matarajio na kiu ya Watanzania, na kiu hiyo haipatikani popote, ni kiu ambayo serikali iliyokuwa madarakani iliahidi kupitia ilani yake ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kama pana changamoto tuziainishe, lakini changamoto zinatakiwa zipatiwe majibu, zipatiwe suluhisho. Tunajipangaje? Kazi makundi mbalimbali haya yaliyokuwepo leo katika kuona hizi changamoto tunazitatua ili huu mradi wa REA awamu ya tatu uendelee vizuri, na kwa kuwa tunajipanga kuingia REA awamu ya tatu mzunguko wa pili mapema mwakani.
Mgalu ameeleza lengo la kikao hicho kwa watendaji hao ni kuangalia namna watakavyojipanga katika kukamilisha utekelezaji na usambazaji wa umeme vijijini REA awamu ya tatu mapema mwakani.
Wao wakandarasi wa loti 29 kwa vijiji hivi walivyoainishiwa 3559 na kwa miradi mingine inayoendelea ya msongo wa KV 400 wa Makambako Songea na hata densification ambao umekamilika hivi karibuni, tuko wapi? Lakini ni ukweli ulio dhahiri, pamoja na kwamba kazi inafanyika, lakini hamu ya Watanzania katika kuona vijiji vilivyoainishwa katika awamu mbalimbali za utekelezaji wa miradi hii kwamba inakamilika kwa wakati, wanapata umeme, wenyewe ni mashuhuda kupitia ziara za viongozi wetu wakuu akiwemo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Naona aina ya wananchi wetu wanapojaribu kuonyesha uhitaji wao wa nishati ya umeme.
Wa mkoa wa Iringa umeshauri taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani humo kuanza kushughulikia tatizo la rushwa ya mahusiano ambayo imeanza kuota mizizi katika jamii. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu mjini Iringa, mkuu wa wilaya ya Iringa mjini Richard Kasesela amesema matukio ya rushwa ya ngono yamekuwa yakiongezeka, hivyo kwamba jitihada za makusudi katika kuidhibiti na kuitokomeza rushwa hiyo. Taarifa kamili huyu hapa Irene Mwakalinga.
Akitoa mfano wa rushwa hiyo ya ngono, mkuu wa wilaya Iringa ambaye amemwakilisha mkuu wa mkoa huo Ally Hapi katika maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu, amesema rushwa ya mahusiano inahusisha marafiki wa karibu ambao wanaweza kupeana zabuni mbalimbali kwa uhusiano walionao.
Kilichopo zaidi ni mahusiano. Sasa hii rushwa ya mahusiano lazima tuitafutie mbinu. Tusipopambana nayo, hata katika teuzi, Ipo, lakini sio hivyo tu, iko kwenye maeneo mengi sana. Msipoangalia lazima tuichunguze, na ndio inakohamia kwenda kujijenga, kwa sababu mimi nikitaka kitu sasa hivi siendi kumtafuta mkurugenzi wa halmashauri kwamba nimkatie, najua hatakubali. Natafuta nani rafiki yake sana ambaye atamwambia kitu hatakataa.
Kwa mujibu wa mkuu huyo wa wilaya, serikali imeweza kudhibiti rushwa ya fedha kwa kiasi kikubwa na changamoto iliyojitokeza ni rushwa ya mahusiano yakiwemo mapenzi.
Mara nyingi mgongano wa maslahi unawapeleka watumishi au viongozi wengi kufanya maamuzi kwa maslahi yao binafsi. Ndipo tunasema mtumishi huyu amekiuka maadili.
Awali mkuu wa TAKUKURU mkoani Iringa Aidan Ndomba amesema ukosefu wa maadili kwa watumishi mbalimbali wa sekta binafsi na za umma unakwamisha maendeleo ya wananchi.
Kitu cha muhimu sana ni kujua mimi nimeajiriwa na serikali, lakini serikali imewekwa na wananchi. Kwa hiyo mwajiri wangu mimi ni mwananchi, mlipaji wangu mimi ni serikali.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mbusi wilayani Meatu mkoani Simiyu Anton Saku amesema baadhi ya wazazi katika kijiji cha Mbusi huwapongeza walimu pale watoto wao wanapofeli mtihani darasa la saba, hali inayochangia wilaya hiyo kufanya vibaya katika elimu. Saku amebainisha hayo katika kikao cha wadau wa elimu kilichowashirikisha wawakilishi wa wazazi na kamati za shule. Taarifa kamili huyu hapa Pascal Michael.
Ni kikao baina ya kamati za shule na baadhi ya wazazi wilayani Meatu mkoani Simiyu waliokutana kujadili mkakati wa kuondoka nafasi za mwisho katika mitihani ya taifa ya darasa la saba. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mbusi wilayani Meatu Anthony Saku ameshauri jamii ya wafugaji waishio kijiji cha Mbusi kuelimishwa umuhimu wa elimu kwa watoto wao.
Wakifeli wanashangilia wanasema kwamba ndio mnafanya kazi, wakifaulu mnakuwa maadui. Sasa kwa kweli sisi kule ni maadui. Hata ile soda hatujainywa mwaka huu, lakini mwaka jana mpaka na bia, unakunywa bia gani? Kwa kweli kanda yetu hii sijui, labda kama Yesu atarudi kama alivyosema walivyotangulia wenzetu, itakuwa huko.
Wadau wa elimu wamesema baadhi ya wazazi huwashinikiza watoto wao kuandika majibu yasiyo sahihi.
Tujitambue kama wataalam tuliopelekwa sehemu ile na tuonekana tuna saikolojia tofauti na wao. Tusikubali mpaka wazazi kuwarubuni watoto wakati na sisi tupo.
Ombi langu ni kwamba nguvu zaidi ielekezwe katika shule ya Mabambasi kuelimisha jamii ili wajue maana ya elimu.
Nimefika katika shule ya msingi Mabambasi ambayo imekuwa ikifanya vibaya mitihani ya kitaifa na kuzungumza na baadhi ya watoto wanaosoma hapa.
Wazazi wanatushawishi tukae nyumbani tuolewe. Mimi sitaki kukaa nyumbani, nataka nisome sekondari, niende chuo kikuu, niwe kama mwalimu.
Tukienda sekondari hatutawasaidia, tusisome tena, turudi kuchunga. Lazima niende sekondari mwaka huu, sitakubaliana na maneno ya wazazi.
Nini mkakati wa walimu na wadau kuboresha kiwango cha ufaulu?
Lakini mwitikio wa wazazi wenyewe kwa sasa hii mikakati ya mkoa wenyewe wameitikia vizuri, na sasa hivi tuna mazao kama pamba ambao tunategemea tuje tununue sola tupate mwanga hapa shuleni, ili wakati ule wa kambi watoto wakae hapa zile wiki mbili, ili wasionane na wazazi. Watamaliza mtihani hapa bila wazazi kujua mtihani ni tarehe ngapi, ingawa ratiba tumeshabandika, lakini watashangaa tu mtihani umeshafanya nimeshamaliza, ili tupunguze hiki kelele cha mzazi, mwalimu na mwanafunzi. Lakini mwisho wa siku tutakuja kujua kwamba ni wapi kuna shida.
Kutokana na matokeo ambayo hayakuwa ya kuridhisha mwaka jana, ambapo shule hii ya Bukundi imekuwa miongoni mwa shule 10 duni ambazo hazikufanya vizuri. Kwa hiyo tumeona kwamba haitapendeza tukaacha hii hali iendelee, tukaona iko haja ya kuja kuonana na jamii ili kuweza kuhamasisha jamii yenyewe iweze kushirikiana na walimu kuhakikisha kwamba swala hili halijirudii tena au kunakuwa na mabadiliko katika ufaulu wa mitihani.
Kutoka Meatu mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Na mtazamaji, na hivyo ndivyo tunavyohitimisha basi taarifa hii ya habari katika Jambo Tanzania sehemu ya pili.